Mtazamaji, sasa tuangazie swala linaloendana na bustani ya Mama Ngina. Na mtazamaji, ni muda sasa tangu bustani ya Mama Ngina kupata mtazamo mpya baada ya halmashauri ya bustani humu nchini kuikarabati na kuifanya bora kwa wageni wa humu nchini na wale wa kutoka ughaibuni. Kuondolewa kwa wachuuzi pia kumechangia usafi na utaratibu katika bustani hiyo ambayo imepata hadhi kubwa ya kimataifa. Ukarabati wa bustani hiyo ya Mama Ngina uligharimu shilingi milioni 433. Ni bustani ya kipekee pwani ya Kenya, bustani inayowahifadhi wote wakiwemo wageni kutoka ughaibuni, wenyeji na watalii wa humu nchini. Kukarabatiwa kwa bustani hii kulichukua maamuzi ambayo yaliwakera baadhi ya wafanyabiashara ambao walifurushwa ili kutoa nafasi ya usafi na ya wageni kupata nafasi murua ya kubarizi na kufurahia mandhari na upepo wa bahari Hindi.
Coordinator aliyoko hivi sasa kuzuia kiholela holela biashara ya kutoka nje na mawokazi kutoka nje. Ile ndiyo jambo kubwa tunalipambana nalo kama mimi kiongozi na ofisi tukishirikiana pamoja.
Kizuri lazima kigharamikiwe, na hiyo ndiyo hatua iliyochukuliwa ili kuipa bustani hii sura mpya.
Ni bustani ambayo pia mbali katika mipaka yetu ya Kenya, hata wale wenzetu kutoka nje wanakuja kila wakati na kuifurahia. Kwa hivyo tunasema shukrani sana, na ni project ambayo iligharimu pesa nyingi sana tu za serikali, takriban milioni 433, ambayo iliwezesha kuleta some improvement, mabadiliko mengi kutokana na ile iliyokuwa zamani Lighthouse.
Tangu kulegezwa kwa masharti ya kudhibiti maambukizi ya COVID-19, sasa wafanyabiashara wana matumaini ya kunawiri kifedha, kwani wamepata muda mrefu wa kufanya biashara hata nyakati za usiku.
Tunatarajia Mwenyezi Mungu alete kheri, wageni kutoka nje tuwe nao wengi, nao waje watembelee waone eneo hili vile lilivyo safi, si kama awali ilivyokuwa ndarandara, lakini sasa ni katika mipangilio ya sehemu hii tuliyopo sasa hii.
Mama Ngina Waterfront, sisi pia tuko katika mikakati ya kuhakikisha kwamba kila siku tunaboresha sehemu hii, bustani hii ambayo kwa kweli inapendwa na wengi, na ni bustani ambayo nataka pia kupongeza Rais na serikali kwa ujumla pamoja na waziri husika wa utalii kwa kuweza kuja na fikra hii ya kuwa na bustani kama hii katika eneo hili la Mombasa, ambalo ni fahari, bustani ya fahari katika Mombasa na vile vile pwani nzima kwa jumla. But sio tu Kenya, pwani peke yake, bali hata Kenya mzima, kwa sababu tunapata wageni ambao kila siku wanaingia na kutoka na kufurahia bustani hii.
Baadhi ya maeneo yaliyoko hapa Mama Ngina yametengwa kuhakikisha yanatoa masomo ya kuwahamasisha wageni na wenyeji kuhusu jamii za Kiswahili na chipuko la Uswahili.
Kwa kando kidogo tuna sehemu ambayo inaweza kufanyiwa sanaa ambayo inaitwa kwa sasa Amphitheater, ambayo ina uwezo wa kuchukua watu takriban 1000 wakati sanaa zinapoendelea. Vile vile tuna jumba ambalo linakusudiwa kuwa la kitamaduni, jumba ambalo litakuwa linaweza kuchukua tamaduni za Kiswahili, watu huweza kuelewa haswa historia na utamaduni kamili wa Mswahili.
Wanaozuru bustani hii wameonyesha kuridhishwa na taswira kamili ya eneo hili na hawafichi furaha yao.
Leo tuko hapa kuleta watoto kuja kufurahikia kwa siku ya leo. Pia tumefurahi kwa rais kutuondolea kafyu, sababu ilikuwa kwa ukifika wakati wa jioni tushamaka kufika nyumbani ni shida, lakini tunashukuru kwa kuondolea kafyu. Na pia tumefurahi kufika hapa eneo kama hili kuwa ni sehemu nzuri kuleta watoto. Pia tufurahi kulivyotengezwa, kuondolewa kwa mahoka, hakuna tena kusumbuliwa. Ni jambo limetufurahisha. Tunashukuru pia utendakazi unaoendelea hapa. Ni sehemu ukileta watoto wanafurahi.
Ni furaha kubwa sana serikali vile ilivyotufanyia na ahadi aliyoweka 2019 tarehe 7 mwezi wa Januari. Serikali, rais aliposema first priority ni wale waliokuwa pale, na ndio sisi. Tunashukuru mandhari hivi sasa Mama Ngina, watu waja wako wengi, Wa kutoka nje na ndani ya nchi katika sehemu hii. Kwa hakika ni furaha kubwa sana kwetu sisi, na tuomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe, atujalie kuzidi kunawiri.
Kaindo Stefano, Boss TV.